Pamoja na Daktari Boni Khalwale wakufe maskini kwa ajili wote walikula kwa hii mako. Huyu mtoto anaitwa Malala na Savula yuko hapa, mimi ndio niliwapa viti, mimi ndio niliwapa mwaka wa 2016, na hawa Savula amefuata sawasawa kabisa. Yule Malala amepotea na anataja jina yangu. Sijakunywa chai kwa nyumba yao, sijakula kwao, sijakula kwake. Yeye amekula kwangu, ametumia pesa zangu kuwa seneta, alitumia mali yangu kuwa seneta. Mimi nasema leo nikiwa nyumbani, hili jua nilipatiwa sisi bure. Kama yeye hakukula kwa hii mikono, achaguliwe. Kama alikula kwa hii mikono yangu, asiwe kitu chochote katika Republic of Kenya. Mngoje kwanza, nakuja kwa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi Babulangango mwana wa Ana, yeye nimemsaidia sana, sijakula kwake. Hata hapa kwangu nyumbani amekuja mara nyingi. Mama Jennifer anaingia, anatengeneza chakula, mimi natoa vileo nini, anakunywa yeye. Na mimi nataka kumwambia nyinyi, dunia mzima, dunia, katika dunia nimsikie vijana, katika dunia ni mama yako ni mtu wa maana sana. Mama ya mtu ndio relative ya mtu. Have your mother, you have no relative on the earth. Your mother cannot betray you. Mama yako hawezi kukuuza, mama hauzi mtoto yake. Na yule mtu anakuja kusaidia kuzika mama yako, to bury your mother, that is your relative number one. Huyo ndio mtu yako. Mimi Savula yuko hapa, Osotsi yuko hapa, Raila Amolo Odinga, gavana alipeleka hata ng'ombe na vitu vingine. Saka Miradi yuko hapa. Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alitangaza hiyo matanga ikawa state funeral. Sisi zote tulijaribu kumsaidia kusindikiza mama Anna kwa mali, kwa hali, kwa kila kitu. Kwangu amekula, mimi sijakula kwake hata kikombe ya chai. Na yeye msikie, na yeye anasimama kwa platform anatukana Uhuru Kenyatta. Msikie kabisa, hiyo sio tabia ya Mbaluya, hata hiyo sio tabia ya Goi na Ndimi, waanzilishi wa jamii ya Wamaragoli. Hiyo sio tabia yao. Kwa ajili wakati wa Maragoli walikuwa na shida, mimi nataka kuambia ndugu Oparanya, wakiingiliwa na Wanandi hapo in the late 18th century, walikimbia kuja hapa kwetu. Wakati huo Omia Nabongo ama utawala wa Nabongo ama utawala wa Wanga ukatoa Abayonga jamii yetu hapa, ndio kulikuwa na wanaume warefu, vijana bebuyonga hapa na Masoli. Wakati huo in 18th century wakaenda Maragoli Majengo kulinda wa Maragoli wasinyang'anywe, wasifukuzwe na Wanandi, na wakabaki huko. Hiyo ndio wakina Fred Omido. Ukienda hapo Majengo iko Abayonga Baloko. Hawa ni watu walitoka hapa kwetu kuwalinda kwa ajili ni ndugu zetu. Na Musalia kusimama kwa platform, anaambiwa na Ruto, "Chukua hii pesa, tukana Raila Amolo Odinga."
Chukua hii pesa, tukana Uhuru Kenyatta. Hiyo na Uhuru Kenyatta alimsaidia kuweka Mama Anna kwa kaburi, kwa mali, kwa kila kitu. Akakaa huko mpaka usubuhi pale Mululu. Mimi nataka kuambia Wycliffe amepata, oh, no, Wycliffe, Musalia Mudavadi na Wycliffe, mkisikia Mama Anna pale kwa kaburi, she's not happy na siasa ya mtoto yake kununuliwa, kuanza kusimama kwa platform na kutukana wale waliofanya matanga yake kufana. She's not happy. Na wale wako katika kaburi huona, unasikia? Wale wako katika kaburi huona. Kwa ajili Biblia Takatifu inatuambia watafufuka enzi za mwisho watakuwa. Hata kama si hivyo, sisi wenyewe tunajua hawafi. Shichira bandu befu nibashiri okhutsia mukanisa, abe inyengo, bokhupa inyengo, babolanga nabo. Kabla watu wetu hawajachukua dini, walikuwa wanaongea na wale wapendwa wao waliowawacha. Kwa hivyo hawafi. Na Musalia, mumwambie kama iko hapa mtu mzee, awache kupiga wale walimsaidia kusindikiza mama yake. Kwa ajili mama yake atamuita. Mama yake anaenda kuita yeye. Anaenda kuitwa. Ninamwambia mchana. And I don't want to curse him. Kwa ajili nilimpa kiti nikasema yeye ataongoza sisi kama jamii yetu. Lakini ile kitu nataka kumwambia, anaenda kuitwa. Kama hawachi hiyo mtindo, hivi karibuni utafungua TV yako, unaona breaking news. Mama yake amemuita. Unasikia hayo maneno? Huwezi kutukana mkono iliyokulisha wewe. Huwezi. Hata kama wewe una akili ya aina gani. Mimi naona anasimama na katumbo na kitu ingine ni hii. Miaka yake anasema tujenge uchumi, tutengeneze uchumi wa Kenya. Uchumi umeharibika. Sasa wale waliharibu uchumi ndio yeye iko nao. Sasa ni uchumi gani anaambia watu wanataka kutengeneza? That is selfish. Mwisho, nataka kuambia, jana nimekuwa Bungoma, juzi nimekuwa Busia, siku ile ingine nilikuwa Mbale, Vihiga. Usiku nafaa huwezi kunijua, na vijana wangu tunaenda pahali kwa ajili watu wanajua sikunywi pombe, naita pombe naleta kwa meza yangu msingi. Vaa kofia, nimenyamaza. Nauliza watu wa Western, Western tunaenda wapi? Western watu wananiambia sisi na Azimio. Wamaragoli wananiambia wefu ya kulwa wi weta, wamala khukulwa, wamala khutsia munyi. Na sisi ni watu wa Azimio. Busia na Azimio. Bungoma, mimi nataka kuambia story moja. Senator Moses Masika Wetangula. Nilisema hatakuwa na escape route. Yeye hachaguliwi tena kama senator. Hachaguliwi na yeyote ambayo iko Sugoi ama iko kwa wilibaro ama iko kwa UDA, Western Province, hatachaguliwa. Ukiwa na kalamu yako andika, fanya chochote. Wanaweza piga kelele kwa soko na message yao ni ile ile ile. Hawabadilishi message, hawatuletei sera, hawasemi kile wanachotaka. Matusi, Santa. Na hata watoto wadogo kama Rashid, mimi ni baba yake.
Yeye ni rika ya watoto wangu. Anasema mimi kweli umri wangu hii naweza kutukana bibi ya mtoto kama William Samoei Ruto? Hata kuita jina mimi naweza ita. Mimi kitu nilisema na nilisema wazi mchana. William Ruto, wakati nilitoka kwa shule nilikuwa mkubwa. Mwaka ule nilimaliza mwezi wa Disemba ndiye alizaliwa, si ndio? Na ukiuliza Wycliffe hapa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, watoto wa form 4 tulikuwa tunawaja shule tukiwa wazee, si ndio? Kama wakati huo ningelikutana na mama yake, mama ya William, hapana bibi yake, yeye angelikuwa mtoto wangu. Hiyo sio kumtukana, hiyo sio kutukana mtu, hiyo ni ukweli. Kwa ajili kama yeye alizaliwa mwaka wa 66, ha? Na hiyo mwaka wa 66 Disemba ndio alizaliwa. January kijana yangu, January 67 kijana yangu anaitwa Paul akazaliwa. Sasa si ni difference ya mwezi moja? Sindano nenda hasasa, sindano nenda hasasa. Ndio nilimwambia asinichezee, na mtu amwambie pesa huisha, pesa haifungwi na kamba. Kama ng'ombe ukiamuka asubuhi utaiona. Na ndio juzi nikiwa Mombasa nikasema ya kwamba, na sasa nataka kuambia minister mwenyewe Bwana Tobiko, yeye ndio in charge ya misitu. Bwana Tobiko atume watu wa forest area ya hiyo Nandi, hata kama wataki kukata miti wangojee William Samoei Ruto baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 atajinyonga. Handlers wake wale wanamhandle, because hiyo pesa ametumia hata katika maisha yake, na alianza akiwa mdogo, na akitukana wazee angelienda akijinyenyekea, maybe 2027 angelijaribu, na akitudharau sisi. Na mimi nataka niambie nyinyi wa Kenya, mimi nataka mniambie kura ya UDA iko wapi? Ha? Mimi nimeangalia kura ya UDA iko wapi? Hii kitu anasema kura yao itaibiwa iko wapi? Angalia the entire Nyanza, hata Wakisii wakatengeneza truce na Wajaluo na wale Wakuria, huko ni mtu mmoja tu, Raila Amolo Odinga. Kuja hapa Western Kenya ni Raila Amolo Odinga kwa Azimio, kura ya William iko wapi? Kwenda Trans Nzoia, kura yake iko wapi? Trans Nzoia sasa mtu iko anaitwa anatembea, anatembea na moto wa kura ya Azimio, kura ya Raila iko wapi? Kwenda Rift Valley kwake kwenyewe kula anakaa. Angalia Nakuru, toka Nakuru kwenda kule Narok, iko mtu huko anaitwa Ole Kenta anawaka moto. Kuja Kajiado naishi, kuna watu wawili, mwingine anaitwa Gavana Nkedianye, mwingine anaitwa Ole Lenku, wamewasha moto wa Azimio. Kura huyu jamaa iko wapi? Kwenda Utaitani, kwenda pwani yote, mpaka kule mimi huko Kilifi naishi huko, yote na Azimio. Labda na pia Uasin Gishu tutapambana 50 kwa 50, 50 kwa 50. Kura yake iko wapi? Ha? Na kule Central, wacha nimwambie, mimi huko ndio nilisomea, I grew up there, nilianza kufanya kazi nikiwa huko Central. Central katika Kenya ndio watu wana akili sana na ndio wanajua pahali pa kwenda. Na kama uliona wakati wa BBK akasimama akasema, BBK County government za Central hazitapitisha. Nikauliza Wycliffe Oparanya, huyu mtoto anasema yeye ni mtoto ya Wanjiku ama ni mtoto ya Wambui? Anasema ukitaka kwenda Mount Kenya mpaka upitie kwake. Wakati Uhuru alipoita mkutano Sagana, huko saa ile BBI ilikuwa imepita, na anadharau Uhuru sana kama hana watu yake. Anaona Uhuru kama hakuzaliwa na mama na baba, anafikiria Uhuru hana jamii yake, community yake. Let me tell him, let me remind him. Hajui massacre ya Lari. Lari Wakikuyu walikufa kama nzige. Hajui watu wale walikufa Fort Hall wakipigania uhuru wa nchi hii. Hajui. Hapa kwetu mzee.